بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 min shahri Allah al-Muharram mwaka 1446، katika darsa ya risala Ithafu al-Ilf bitafsiri akhir ayati سورة الكهف للشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Na hii darsa ni katika durus za tafsir, lakini itakuwa tuzungumzia aya ya mwisho ya suratul Kahf. Qala Allah Ta'ala mukhatiban nabiyahu Muhammadan yarhamka Allah sallallahu alayhi wasallam, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam awatangazie watu na kuwawekea wazi, qul innama ana basharun mithlukum, sema uwaambie mimi ni mwanadamu kama nyinyi. Qul innama, sema hakika si vinginevyo, sikuwa mimi isipokuwa ni mwanadamu kama nyinyi. Yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid, ninaletewa wahi kwamba Mungu wenu anayestahili kuabudiwa ni Mungu mmoja peke yake. Faman kana yarju liqaa rabbih, basi mwenye kutarajia kuwa atasimama mbele ya Mola wake, atakutana na Mola wake, falyamal amalan salihan, basi na atende vitendo vyema, afanye matendo mema. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala asimshirikishe yoyote katika ibada ya Mola wake. Hii aya tutaishi nayo biidhnillah taala katika vikao kadhaa kuieleza kama alivyoieleza Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah. Qawluhu ta'ala, qala Sheikh, qawluhu ta'ala qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Amarahu jalla wa ala fi hadhihi al-aya an yukhbira ويبلغ الناس أنه صلوات الله وسلامه عليه بشر مثل البشر. الله سبحانه وتعالى amwamrisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam awape habari na kuwafikishia watu kuwa yeye alayhi salatu wassalam ni mwanadamu Kama mwanadamu yoyote mwingine, sio basharun la kalbashar, na falsafa nyingi, la, basharun mithla albashar, inma ana basharun mithlukum. Neno lilotumika hapa ni mithli. Allah jalla wa ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, inma ana basharun mithlukum. Akumwambia sema inma ana basharun la kalbashar, la, qala inma ana basharun mithlukum, hakika si vinginevyo mimi ni mwanadamu kama nyinyi. Min waladi Adam, kutokamana na watoto wa Adam. Na hili amelizungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema ana sayyidu waladi Adam, mimi ndiye bwana mtukufu mbora katika watoto wa Adam, bora kabisa. Min waladi Adam tanasala mithlahu, yeye pia amezaliwa kama walivyozaliwa na Adamu wengine. Sha'nuhu ka sha'nihim, jambo lake ni kama jambo la binadamu yoyote mwingine. Wala kusema hivi si kumshukisha daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la, bali ndiyo manzila aliyomweka Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo jambo alilotufundisha sisi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tutaeleza huko mbele namna gani ghulu, kupita mipaka, imewapelekea watu mpaka wakawafanya mitume ni miungu, kama walivyofanya nani? Manasara, wakamfanya Isa alayhi salatu wassalam kuwa ndio nani? Ndiye Allah. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasih ibn Maryam. Kitu gani kilichowapelekea manasara mpaka kufikia katika kuitakidi kuwa Isa alayhi salatu wassalam ndiye Allah, waliyadhu billah? Haikuwa hivyo isipokuwa ni kwa sababu ya nini? Ya ghulu. Na ndio maana Allah katika kitabu chake akamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, watangazie na uwaambie, innama ana basharun mithlukum, bimaana jambo lake ni kama jambo lenu, sha'nuhu ka sha'nihim, yajuu kama yajuu kama yajuun. Mtume sallallahu alaihi wasallam husikia njaa kama vile binadamu mwingine pia hupatwa na njaa. Na nyote mwasoma katika sunna kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kupitiwa na siku tatu bila ya kulala na njaa alayhi salatu wassalam. Hazijapita siku tatu usiku mara tatu ambao hakulala na njaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali alikuwa akijikunja kwa njaa alayhi salatu wassalam. Na nyote mfahamu kilichompata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Ghazwatul Ahzab, ilikuwa ni katika wakati mzito, masahaba kuja kumlalamikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa wamefunga mawe katika matumbo yao. Najua tumbo likiwa tupu huwa lapiga kelele, ile njaa ikizidi lile tumbo lapiga kelele. Sasa walikuwa wakifunga mawe ili kuzuia ile kelele, manake upepo mwingi huko, hakuna chakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaonyesha yeye amefunga mawe mawili kwa njaa. Na kisa maarufu, Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu wa ardhah hakuweza kusubiri alipoona hali nzito aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakimbia nyumbani, amuuliza mke wake, kuna kitu ndani ya nyumba? Amwambia hatuna chochote isipokuwa kuna kijibuzi kile kidogo, tukichinje tumtengenezee nyama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini amwambia mume wangu, nenda kule ukamwite kwa siri, labda aje na watu wachache, yeye Abubakar, Umar mfano, lakini hapo ukiniletea watu hapa haitoshi nyama, we nenda.
Kamchinja yule mbuzi. Jabir akaenda kwa siri, ya Rasulullah, naona hii hali yako nzito, kule nyumbani na kijibuzi kidogo nimekuchinjia, angalia watu wawili watatu twende nao. Lakini angalia taswira, komanda wa jeshi awaambie watu watatu twende tukale, kisha wale wengine wabaki vipi? Itakuwaje? Si kama sisi, eh? Si kama sisi. Waweza muona shekhe anaitwa Itimani, aenda yeye tuna wale watu wale mazuka mazuka wale ambao hata akipewa atawapa kidogo hawatosema, kisha huyo yuatoka. Je, ukileta watu wengi bwana itapunguza thamani. Hakuna kitu kama hicho. Mwanzo bid'a, kisha juu yake tapeli. Hakuwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali alikuwa yeye akiwatanguliza masahaba wake katika hili jambo. Na hivi ndivyo wanavyotakikana kuwa kiongozi, kuwa mwanzo awatanguliza wale anaowatawala waliokuwa nyuma yake. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mmoja katika masahaba, tangaza, waambie jeshi zima twendeni. Jamaa akatangaza, bwana mwatangaziwa kuna karamu huku, twendeni katika nyumba ya Jabir. Jabir ikabidi atoke yeye mwanzo, manake mkeo kule anamuhusia, na nyinyi mwajua wanawake, nakwambia wewe kwenda kuniletea watu wote tutaaibika sisi. Maana amwambia mke wangu, mimi ninafanya vile ulivyoniambia, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe amesema itangazwe, kwa hivyo mimi si mimi. Yuwajua zaidi kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amuhusia Jabir, ambaye hiyo sufuria usiifungue, nitakuja kuifungua mwenyewe, iache hivyo hivyo. Mkewe kusikia akasema, Allahu wa rasuluhu a'lam. Kwa nini wajua wametangaza? Kisa maarufa. Wakaja, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiketia mwenyewe ile sufuria, aita watu 10 awapakulia, wala mpaka washiba, kisha ambia nendeni, watoka, lete 10 wengine, waingia, wala mpaka jeshi zima likala. Jabir na Mtume sallallahu alayhi wasallam, Jabir, tumbakia sisi. Wakala wakamaliza. Mtume sallallahu alayhi akaondoka. Jabir asema, nimeifungua sufuria, wallahi kama haijapakuliwa chochote, iko vile vile. Muujiza Allah amempa mtume wake sallallahu alaihi wasallam muujiza. Ndio juzi niliwaeleza hapo wanafunzi kwamba usije leo ukaalika watu wengi ukapika kilo 5 zako kisha ukaanza kusema lakini nitakisomea mrongo, labda watia watu chicha lakini si mchele. Mwongo, wataka kujifanya pia na miujiza. Huu ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Ashahid katika kisa ni kuwa mtume sallallahu alayhi wasallam alipatwa na nini? Na njaa. Tena ya'tash kama ya'tashun, pia mtume sallallahu alikuwa akipatwa na kiu kama vile binadamu yote apatwa na kiu. Wayanamu kama yanamun, na yeye pia yuwalala kama binadamu anavyolala. Bali alikuwa akipatwa na majeraha katika vita kama wanavyopatwa majeraha masahaba katika vita. Nyote mwafahamu katika vita vya Uhud mpaka akavunjwa meno Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaumizwa, damu ikatoka, akawa afuta damu katika uso wake, fahuwa yamsahu ad-dama an wajhihi wa yaqulu allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, wasamehe Allah, hawajui kile wanachokifanya. Wampiga mtume katika mitume wao, mtume ametumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wao wampiga. Akawa waombea maghfira na msamaha. Atokwa na damu kama anavyotoka mwanadamu yote na damu. Kwa hivyo alikuwa yuwaumia kama wanavyoumia masahaba, akivaa dir'a ama ile ya vita kama wanavyovaa wengine, sayyidul mutawakkilina ala Allah, na alikuwa akivaa dir'a kama wanavyovaa wengine katika vita Alayhi salatu wassalam. Fahuwa basharun sallallahu alayhi wasallam. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwanadamu. Waliokataa kuwa mitume hawawezi kuwa wanadamu ni kufar. Wale umma waliokuwa wakitumilizwa kwao mitume wa Allah walikuwa wakisema tu, nyinyi ni binadamu kama sisi, haiwezekani kuwa mitume. Wale kufar ndio walikuwa wakikataa wanadamu wa mitume, lakini waumini waamini kuwa yawezekana Allah kutumiliza mwanadamu kuwa mtume. Lakini wale husema aba'atha Allahu basharan rasula, hivi Allah aweza kutumiliza mwanadamu kuwa mtume? Yawezekana vipi? Wakikataa. Na mitume wa Allah wakiwaambia in nahnu illa basharun mithlukum walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadi. Allah humpa neema anayemtaka katika waja wake akamjalia kuwa mtume, ni fadla. Wallahu a'lamu haythu yaj'alu risalata, na Allah ajua zaidi nani astahiki utume akampa, akamjalia kuwa ni mtume. Wala utume haupatikani kwa mtu kujitahidi, eti sasa hivi ukaanza basi mimi nitafanya ibada mpaka niwe mtume. Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa min annas, Allah ndiye anayewachagua mitume. Hakuna mahali utasema tutafanya ibada hii, utafanya ibada hii, utafanya ibada hii, wewe utakuwa mtume. La, ni watu aliyewachagua mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Lakin Allah azza wa jalla mayyazahu wa sharafahu bikamali al-ubudiyya. Lakini tufahamuni kitu kimoja, tofauti ya mtume sallallahu alaihi wasallam au mtume yeyote na watu wake ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemtukuza yule mtume kwa kumpa ukamilifu katika kufanya ibada. Mitume wa Allah wamekamilika katika kufanya ibada. Fahuwa akmalu ibadillahi ibadatan, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mkamilifu zaidi katika waja wa Allah katika kufanya ibada, hakuna mfano wake. Vile utakavyofanya ibada wewe huwezi kufikia daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwezi. Mwanzo huwezi kufanya zile ibada alizokuwa akizifanya, namna Allah alivyompa nguvu ya kufanya ibada. Nitawapeni mfano. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali swala ya usiku, qiyamul layl. Mmoja katika masahaba na miongoni mwao ni Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, katika wale ambao waliwahi kusimama usiku pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakieleza swala yake, ile rakaa ya kwanza alikuwa akisoma suratul Baqara yote, suratul Nisa yote na suratu Ali Imran yote. Rakaa ngapi? Moja. Juzuu sita hizo, takriban juzuu sita kwenye rakaa moja. Huja kwenda kwenye ya pili, na rukuu yake imefanana na kisimamo chake, bimaana akirukuu arukuu muda wa juzuu sita takriban, kisha i'tidali yake imefanana na rukuu yake yakaribia. Sasa ile swala ya ndefu sana, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akivimba miguu kwa zile ibada anazozifanya. Nani aweza kufanya hivyo? Kuna uzito ndani yake. Waweza kujititimua ukaanza mimi nitajaribu, kweli waweza ukajaribu, huwezi, lakini kila siku. Huo ndio mtindo wake wa ibada kila siku, si ati leo na ndio iwafanye hivyo kila siku. Nani anayeweza kufika daraja kama hii? Kwa hakuna aliyekamilika katika ibada kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana wale masahaba waliokwenda kuulizia ibada za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika majumba yake, wakaambiwa iwafunga, wakati mwingine Yuwala mchana, somo za sunna. Kadhalika usiku hulala na huswali. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam ana wake zake. Kadhalika alikuwa yuwala nyama, yuwala vitu vizuri vizuri, yuwala tayibati hizi, yuwala. Wale waliokwenda kuulizia, mmoja akasema asumu dahr, mimi nitafunga mwaka mzima sifungue hata siku moja. Yani waliona zile ibada alizozifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kaannahum taqalluha, ni kama chache, waweza kufanya zaidi. Mmoja akasema mimi nitafunga mwaka mzima sifungui. Wa pili akasema ana aqumu al-laila wala anam, mimi kila siku usiku nitaswali usiku mzima silali, kuishi kwangu nitaswali hivyo, nitakuwa nalala mchana tu, lakini usiku silali. Mwingine akasema ana la atazawaju nisa, mimi nitafanya ibada siowi, huku kuoa nitashughulishwa, lete chumvi, sijui lete nini, sukari nkwisha, lete hiki, watanishughulisha wanawake, siowi. Na mwingine akasema ana la akulu lahm, katika riwaya, mimi sili nyama, mimi nitakula sima tupu hapa na chumvi mpaka nitese huu mwili utanitambua, sili nyama mimi. Hata mboga pia tuseme nitakula mchunga, hii nyingine nitamutamu hizi, nitakula ile mbaya kabisa. Sasa hizi ndio ibada hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezewa kuna watu kadhaa wamekuja wakasema jambo moja mbili tatu. Akitoka akawaona, akawaita, akawaambia inni la atqakum lillah, mimi namcha Allah zaidi yenu nyote. Na katika akhshakum lillah, mimi namuogopa Allah kuliko mtu yoyote, hakuna anayemuogopa Allah kama mimi. Wa asumu wa uftir, lakini mimi nafunga, siku nyingine nala, sifungi mwaka mzima. Wa usalli wa arqudu, nasali usiku na wakati mwingine nalala, yani nimeupanga usiku wangu, wakati nalala, wakati nafanya ibada. Wa atazawaju nisa, sisi tumeshika hapa tu, faman raghiba an sunnati falaysa minni, ya mwisho hii, an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni, lakini kisa ni kirefu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia na yule, wa ana akulu lahm, na mimi nala nyama, kwa nini ujiharamishie? Ndio pale akasema anaichukia sunna yangu akaiwacha, basi si katika mimi. Ambaye hatofuata mwenendo wangu si katika mimi. Kwa huwezi kujifanya wewe utajiumiza, huwezi kufanya ibada zaidi alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na nguvu apewa na Allah subhanahu wa ta'ala tofauti. Wa a'lahum martaba, na Mtume sallallahu alaihi wasallam martaba yake na daraja yake mbele ya Allah iko juu zaidi kuliko mtu yoyote. Wa huwa salawatullahi wa salamuhu alayhi fi jami'i umurihi ala at-ta'ati wal birri wal istiqamati allati lam yanalha basharun siwah la min al-awwalin wala min al-akhirin. Na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo yake yote yuko katika taa, katika wema, katika kusimama sawa sawa. Hakuna aliyepata jambo hili isipokuwa yeye peke yake. Hata mitume wengine amewashinda katika hili alayhi salatu wassalam. La min al-awwalin wala min al-akhirin, wa mwanzo mpaka mwisho hakuna mfano wake. Wa huwa akmalul bashari ala al-itlaq, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mkamilifu zaidi katika wanadamu ala al-itlaq, hakuna mfano wake. Wa sayyiduhum fi dunya wal akhirah, na yeye ndiye bwana mtukufu kuliko watu wote hapa duniani na kesho akhirah. Wamayazahu Allah birrisala, na Allah subhanahu wa ta'ala akampa ubora juu ya watu wengine kwa kumpa utume. Wa annahu abdullahi wa rasuluhu wa mustafahu bal huwa khairu rusulihi alayhi salatu wassalam. Na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mja wa Allah, ni mtume wa Allah, Ndiyo aliyechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala na ndiye mbora kuliko mitume wote waliopita alayhi salatu wassalam. Hizi sifa zake bila ya kupita mipaka, hizi ndio sifa zake mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Na yeye ni Abdullahi wa rasuluhu, ni mja wa Allah. Wal abdu la yu'badu, na mja haabudiwi. Wala yu'ta shay'un min khasa'is ar-rabb subhanahu wa ta'ala, wala hapewi chochote katika kile kinachomhusu Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa. La min khasa'is rububiyyatihi au asma'ihi wa sifatihi, si katika yale yanayomhusu Allah katika ulezi wake, wala katika majina yake, wala katika sifa zake. Angalia ghulu ilivyofikishia watu. Kuna misahafu nafikiri ile ya Kipakistani ile, utaona huku mbele majina 99 ya Allah, kisha huku nyuma majina 99 ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmeyatoa wapi nyinyi 99? Nenda kaangalia, utaona Yasin. Ndio maskini watu wengine wakaitwa Yasin, aona jina kumbe anaitwa AB. Yani kama Kiingereza Yasin ni herufi za Kiarabu, Yasin. Mshaona mtu aitwa Alif Lam Mim? Kwa akili yako tu ushaona mtu aitwa bwana waitwa nani? Alif Lam Mim. Lakini wako watu waitwa Yasin. Na mwingine wewe waitwa nani? Mimi naitwa Taha. Pole, lakini si jina, hizo ni herufi za mkato. Na ndio maana wewe ukisoma katika qaida usema alhurufu almuqatta'a, herufi za zile huruf zile za abjadia, zile za alif ba ta. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akiwa challenge Waarabu kwa hii Qur'an ni hizi hizi herufi mnazozijua, alif lam mim, alif lam mim, ha mim, alif lam ra. Leteni mfano wake hii Qur'an, leteni mfano wake. Lakini jamaa wakalazimisha kuwa haya ni majina, wakayaweka kule Hamim. Ingawa hapa kwetu sijaona mtu aitwa Hamim, lakini nishaona kwenye nchi nyingine watu wakiitana Hamim, watu wakaitana Taha, wengine wakaitana na Yasin, lakini sijaona Tasim Mim, sijaona. Kama wamjua mtu aitwa Tasim Mim, tuonyeshe yule pale. Yule ni Alif Lam Mim Ra, yule pale. Na mwingine twa Kaf Ha Ya Ain Sad, yule. Na mwingine Alif Lam Mim Sad. Ushaona watu waitwa hivyo? Kwa kama vile zile ni herufi, basi hizi pia ni hivyo hivyo. Lakini jamaa wakataka lazima majina ya Allah 99 na ya Mtume sallam 99. Maana yake nini? Maana yake nini? Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko sawa na Allah katika hili jambo. Wakati mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ana majina yake ameyataja mwenyewe kuwa katika majina yangu ni hili na hili na hili. Nani anaweza kutajia ile hadithi hapa? Muhammad, Ahmad, Nabiyu Tauba, Nabiyu Rahma, Al-Mahi, Al-Aqib, Al-Muqaffa. Haya yote ni majina ya Mtume ameyataja mwenyewe. Mimi haya ndio majina yangu. Wewe ndio kuyatoa wapi au mengine ambayo hakukwambia yeye alayhi salatu wassalam. Sasa na watu wakikataza mambo kama mwana bana mawahabi wale, akhi wewe, akhi mtu aina gani wewe? Wazungumziwa maneno ya maana, wazungumza maneno mengine haeleweki. Sasa watu wengine sijui wakoje, subhanallah. Hii ni dini ya Allah jamani, hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukizungumza kitu zungumza kwa hoja. Huwezi kuja tu na jambo katika dini ukalichomeka kisha ukasema hii ni dini. Haya, qala wa kadha al-ibada inma takunu lillahi wahdahu, kadhalika ibada apelekewa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wala yusrafu lahu shay'un sallallahu alayhi wasallam min huquqi llahi azza wa jalla, wala hapelekewi chochote mtume sallallahu alayhi wasallam katika haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Haki za Allah ni za Allah.
Fahuququllah lillah, haki za Allah ni zake yeye Allah. La yu'ta ghayruhu shay'un minha li ayyi ka'inin kana, hapewi yoyote asiyekuwa Allah chochote katika haki ya Allah, awe atakavyokuwa. La malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal, awe ni malaika aliye karibu zaidi na Allah kama nani? Jibril, au awe ni mtume katika mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, hastahiki chochote katika ibada, hastahiki chochote katika haki ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. فإظهار هذا الوصف في قول الله تعالى قل إنما أنا بشر إبطال للغلو. Kule kuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam adhihirishe hii kauli, awaambie watu, sema hakika si vinginevyo sikuwa mimi isipokuwa ni binadamu kama nyinyi, ni kwa sababu ya kubatilisha ghuluu, kupita mipaka. Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah Ta'ala ana maneno mazuri yasema katika kitabu Tadhkiratul Mu'tasi Sharh Aqidat al-Hafidh Abdul Ghani al-Maqdisi rahimahullah, asema inna al-ghuluwa fihi sallallahu alayhi wasallam 'inda ba'd at-tawaif la siyama al-mutasawwifa يصل إلى درجة إعطائه ما هو من خصائص الرب العظيم ويخرجه عن خصائص البشر. Hakika jambo la kuchupa mipaka juu ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kwa baadhi ya makundi, haswa haswa masufi, hawa watu waita huku kwetu makhurafi, hawa khurafiyun humpelekea mtume sallallahu alaihi wasallam sifa, wakamnyanyua daraja mpaka wakampa katika sifa zinazomhusu Allah subhanahu wa ta'ala, na kumuondoa katika ile daraja yake ya ubinadamu. Kaqauli al-Busiri fi burdatihi, kama maneno ya katika burda, ile burda ambayo husomwa nafikiri kila usiku wa kuamkia Ijumaa, Alhamisi ile kuamkia Ijumaa, mara nyingi jamaa husoma burda, au asubuhi Ijumaa husomwa sana. Pale ndani kuna maneno yasema, ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululi alhadith alamim fa inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa min ulumika ilmi al-lawhi wal qalam. La ilaha illa Allah. Maneno subhanallah, lau kama angelikuwa mtu yuelewa maana yake na akawa mkweli, hizi sifa hafai kupewa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Nitawaeleza kwa nini. Sheikh hapa asema fahadha ghuluwun fi nabii sallallahu alaihi wasallam, hii ni ghulu, ni kuchupa mipaka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa i'ta'un lahu min khasa'is Allah fi ar-rububiyyah wal-uluhiyyah wal-asma'i was-sifat. Katika maneno haya kuna shirki katika aina tatu za tauhid. Kuna shirki katika rububiyya, kuna shirki katika al-uluhiyya, kuna shirki katika al-asma wa sifat. Yani maneno haya yana shirki katika tauhidi zote tatu. Kivipi? Sawa, tuanze na mwanzo. Fafima yataallaqu bil-uluhiyya qala ma li man aludhu bihi siwaka, bimaana sina mwingine mimi wa kukimbilia kwake ili anipe matarajio yangu yale mazuri ninayoyataka isipokuwa wewe peke yako. Na liyadh ni kama al-isti'adha. Al-isti'adha ni kukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili akulinde kutokamana na kile unachokiogopa. Na liyadh ni kukimbilia kwa Allah ili akupe kile unachokipenda.
Kwa zote mbili hizi nini? Ni ibada. Kwa hapa sema wa hadha iltija'un ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wastinjadun bihi wa talabun minhu, huku ni kumuomba Mtume sallallahu alayhi wasallam, wamuomba hili jambo ambalo hakuna anayeweza kukupa katika hali kama isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Huku ni kukimbilia kwa Mtume sallam na kumuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ni shirki katika ibada. Wa fima yataallaqu birububiyya, na katika kile kinachofungamana na ulezi wa Allah, qala wa inna min judika ad-dunya wa dharrataha, katika ukarimu wako ya Rasulullah umetupa wewe hii dunia, wa dharrataha, na akhira. Ni wewe ndio ulitupa hii dunia na akhira katika ukarimu wako. Wakati aliyeumba hii dunia nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku ya akhira ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, maliki yaumiddin, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Akaipeleka hii haki kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وفيما يتعلق بالأسماء والصفات قال ومن علومك علم اللوح والقلم, na katika ilmu yako, katika ilmu yako si yote, wewe wajua kila kilichoandikwa katika lawh al-mahfudh na kila kilichoandikwa na kalamu, wewe wajua. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua ghaibu. Sasa maneno haya haya yaingia yote kuwa ni sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa jami'u dhalika min khasa'is ar-rabb, zote hizi sifa zilizotajwa hapa zamhusu Allah peke yake subhanahu wa ta'ala. Falau annahu qal, lau kama huyu Busiri angesema hivi, ya khaliqal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululi alhadith alamimi fa inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa min ulumika ilmi al-lawhi wal qalam. Lau kama angemsifu Allah kwa maneno haya ingelikuwa ni tauhidun khalis. Maneno haya haya asifikanayo Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi uwaulize, usifanye jazba. Mashekhe wetu wanasema taratibu, tumia akili yako taratibu. Qul innama a'idhukum biwahida an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru. Hebu kaa na mwenzako mwenye akili, au kaa peke yako kando, kisha utafakari, fikiria kwa makini peke yako, achana na kuwa fulani anasema fulani anasema. Yawezekana vipi maneno hayo hayo ukimsifu nayo Allah ni sawa na ukimsifu nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam yawe ni sawa? Yawezekana vipi? Billah alaikum, yawezekana vipi? Yani mimi kama huu beti nitaubadilisha niseme badala ya akramal khalqi niseme ya khaliqal khalqi, ewe muumba wa viumbe, mali man aludhu bihi siwaka, yani sina mimi wa kukimbilia kwake ili anipe kile ninachokitaka ninachokipe isipokuwa wewe peke yako ya Allah. Inda huduth alhadith alamimi, patakapotokea lile janga kubwa, jambo kubwa siku ya kiyama. Fa inna min judika dunya wa dharrataha, kwani ewe Allah katika ukarimu wako umetupa dunia na akhira. Wa min ulumika, na katika ilmu yako ewe Allah, ilmi al-lawhi wal-qalami, ni ilmi iliyoko katika lawh al-mahfudh na kalamu, hii ni katika ilmu ya Allah. Sawa kabisa, haina matatizo. Kisha maneno hayo hayo uwe utamsifu nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, useme ya akramal khalqi mali man aludhu bihi, kisha iwe sawa. Hebu hili jambo fikiria tu, usifanye jazba, fikiria. Kuna mwingine ataja Sheikh Abdul Razzaq akasema waftataha akhar abyatan lahu yamdahu fiha an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Mwingine akafunguza mashairi yake amsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam biqauli, asema hivi: huwa al-awwal wal-akhir Muhammad. Sikia vizuri, huwa adh-dhahir wal-batin Muhammad. Huwa al-awwal wal-akhir nani? Qur'an yazungumza huwa al-awwal wal-akhir wal-dhahir wal-batin. Nani? Allah jalla fi ula.
Kisha mtu aje aseme ushindani hapa, hii si shirki, wajua mwelewi majazi, amwelewi. Sasa bwana, wazungumza nini? Wewe wafanye mchezo na dini ya Allah bwana. Si kila kitu chafanywa mzaha na ushindani tu. Ikiwa ni jambo la makosa achana nalo. Mimi sijaona, ukimuona wewe nionyeshe. Shekhe wa kikhurafi ametolewa makosa kama haya akakubali. Haya maneno sikuzungumza mimi, amezungumza mwana wa chuoni. Mshaona nyinyi akikubali? Yani kwa mfano, nawapeni mfano mmoja mmoja tu. Yule bwana aliyekuwa akizungumza ile aya wa idha salaka ibadi anni, akasema hapa maana yake ni uombe kupitia maiti, kupitia mabwana wakubwa. Usipoomba kupitia kwao dua yako wewe haiwezi kukubaliwa. Tulikuja tukazungumza hapa kwa dalili za wazi katika Qur'an na Sunna kuwa huu fahamu huu ameutunga yeye, hakuna kitu kama hicho, wala lugha ya Kiarabu pia haijui, haiko hivyo. Mshaona hata siku moja akisema basi mimi niliwaita watu katika shirki kubwa, basi natubia na nawaambia watu msifanye hivyo, muombeni Allah moja kwa moja. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ibadi hapa Allah subhanahu wa ta'ala asema watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, mimi niko karibu na wao, naitikia maombi ya wenye kuomba. Wala haiko kokote hapa kumwambia mtu nenda kaombe kwa fulani, la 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 la, bali hapa Allah yuamrisha umuombe yeye peke yake. Muliona nyinyi wakirudi nyuma, hadana Allah wa iyyahu, lakini ni ngumu sana. Kwa nini? Kwa sababu mtu hataki kuifuata ile haki tu kwa sababu aliyesema ile haki ni fulani, si shekhe wangu. Haya, twenda huku. Lau kama mtu angelifahamu maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala, qul innama ana basharun mithlukum, asingefanya mfano wa ghuluu hii iliyoko katika mabeti haya mashairi, wasingempa sifa katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walihadha kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idha sami'a bishay'in min dhalika naha anhu wa zajara wa shaddada. Mtume sallam alikuwa akimsikia mtu yoyote akimsifu kwa sifa hizi, namalizia kwa sifa hizi ambazo hazimfai yeye, ni za Allah, akikataza hili jambo, bali akimkemea yule anayefanya hivyo. Nitatoa mifano miwili kisha tumalizie. Ani Rubai' binti Muawidh ibn Afra qalat jaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fadakhala hina buniya alayya. Huyu sahabia alipoolewa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja kwao, amepitisha harusi na nini, kaja pale kuwapa pongezi. Fajalasa ala firashi kamajlisika minni, yani akakaa katika tandiko pale. Kuna mtu alikuwa amekaa kama hivi ulivyokaa wewe, ndio Mtume sallam alikuja akakaa pale. Faja'alat juwairiyatun lana yadribna bid-duffi wayandubna man qutila min abai yawma badrin. Ikawa kuna vijakazi watoto wa kike wadogo wapiga dufu, ile dufu lilolipiga. Ingawa leo wanaopiga dufu waume, mwanamume mzima apiga dufu. Wewe mwanaume, hii ni kazi ya wanawake, kupiga dufu ni wanawake. Kwa wakawa wapiga dufu katika harusi, na hili yaruhusiwa katika harusi kupiga dufu. Wakawa waomboleza wale waliouawa katika baba zetu katika vita vya Badr. Idh qalat ihdahunna, mara pale mmoja wao katika wale vijakazi akasema maneno haya, wafina nabiyun, na katika sisi tuna mtume, ya'lamu ma fi ghadin, ajua yatakayotokea kesho. Bimaana ajua nini? Ghaib. Na katika sisi kuna mtume, yani Mtume Muhammad sallam, ajua yatakayotokea kesho. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomsikia tu akisema, dai hadhihi, wacha maneno hayo, wachana maneno hayo, waquli billadhi kunti taqulin, yale yale ya mwanzo mlikuwa mkiyaimba yale mashairi, endeleeni, usiseme hivyo, mimi sijui yaliko kesho. Wama tadri nafsun Madha taksibu ghada, hakuna nafsi yajua kesho itachuma nini. Wa an Ibn Abbas, dalili ya pili, Ibn Abbas radhiyallahu anhu, anna rajulan qala lin-nabii sallallahu alayhi wasallam ma shaa Allah wa shi'ta, na hii tumesoma juzi. Faqala lahu an-nabii sallallahu alayhi wasallam aj'altani lillahi 'idlan au niddan bal ma shaa Allah wahdahu. Angalia kitu kidogo, sema ndio sema kitu kidogo, hii ni kutaka kwa Allah na kutaka kwako ya Rasulullah. Sema aj'altani lillahi 'idlan, umenifanya mimi ni mshirika na Allah. Qul ma shaa Allah wahdahu, sema hii ni kwa kutaka Allah peke yake, mimi sina chochote katika hili. Na Allah amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam laysa laka min al-amri shay'un, na hii pia tumesoma, huna katika amri ya Allah chochote wewe. Nikitaka mimi nitawasamehe waja wangu, nikitaka nitawaadhibu, wewe huwezi kuingilia katika hilo. Aambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hili alivyokuwa akiwaapiza baadhi ya Makuraish katika swala, akiwaapiza, Allah akamkataza, laysa laka min al-amri shay'un au yatuba alaihim au yu'adhibahum fa innahum zalimun. Kwa Mtume salama akikataza. Wanadhiru hadha kathirun jiddan fi sunnati sallallahu alaihi wasallam, fahuwa sallallahu alaihi wasallam basharun walakin mayyazahu Allah biqawli yuha ilayhi. Na hapa nitakuja kupaeleza insha Allah katika kikao kitakachokuja. Kwa hivyo mfano wa makatazo haya ya Mtume sallama kukataza hili jambo la kupita mipaka katika kumsifu yeye ni mingi sana katika sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwanadamu alayhi salatu wassalam, lakini Allah amempa ubora kuliko wengine kwa kumteremshia wahi, na hili ndio tutakuja kueleza insha Allah katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.